Kizaazaa hiki cha usiku kiliwakosesha usingizi wenyeji wa kijiji cha Gathumbi, eneo bunge la Kiharu. Vurumai hii ikiwa ya kumtia adabu mvulana mmoja ambaye aliwasha hasira za wanakijiji. Kabla ya tukio hilo, mvulana huyo anasemekana kuwa nyumbani kwa mamake katika boma hili akijivinjari na wenzake. Baadaye akimvizia msichana wa miaka 12 alipokuwa akienda dukani.
Wakienda kwa duka saa 3 wakaitwa na huyo kijana wangu, akasema asaidiwe kuingiza kitu kwa nyumba. Sasa vile huyo msichana mkubwa aliingia, wakaenda kwa duka wakamwacha. Sasa vile walimwacha, wakirudi wakamuuliza ako wapi, akawaambia ati ameenda. Vile watoto sasa walikuwa wanatuelezea juu sisi hatukuwa.
Chumba chake hakishtaki lolote ila tu kinatoa taswira ya kawaida. Ni baada ya kuchakura kila mahali ambapo ukweli ulijitokeza.
Kauliza, ulimuita huyo msichana? Yeye nikamtuma mafuta ya taa, wakati alikosa akaniletea chupa na akaenda. Sasa akaambiwa leta hiyo kifunguo, akapatiana. Wakati alipatiana kifunguo, mlango ikifunguliwa, yeye akatoroka. Tukapata mtoto amemnyonga hapo na tai.
Vile tulifungua nyumba tukamulika chini ya kitanda, mtoto tulimpata huko kama amemua na amemlalisha huko chini.
Msichana huyo alikuwa amekuja hapa kumtembelea dadake sasa ambapo alikuwa likizoni. Hakujua mauti yangemwandama. Ikibainika sasa kuwa mvulana huyo hakuwa peke yake.
Alisema kitendo walifanya wakiwa watatu.
Waliotajwa hawajulikani walikotorokea. Mamake mvulana akisema kuwa alikiri kuwa walikuwa wamelewa dawa za kulevya wakati wa tukio.
Halafu sasa dakika ya mwisho aliniambia, mama, waambie wasiniue. Mimi nilikunywa hizo dawa za kulevya na sitakunywa tena. Waambie waniachilie, sitarudia. Nikawabembeleza tukiwa na baba yao, wakakataa. Wakumua. Sasa mimi niliacha kama wameua mtoto.
Mvulana huyo akisalia marehemu katika hifadhi ya maiti sawia na msichana aliyefanyiwa dhulma na ambaye hawezi kusimulia yaliyojiri. Faiza Maganga, Citizen Nipashe, Murang'a.